Karibu kwenye matangazo yetu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu popote ambako unaendelea kutufuatilia. Hii ikiwa ni The JoFa Media na kutangazia kutoka mtandao wa YouTube, na miongoni mwa habari tutakusogezea leo, hacha tuanzishe na mtasari wa habari zetu. Mashirika za kiraia huko Kivu Kaskazini zaitaka serikali kuu ya Kinshasa kuwasaidia wanajeshi wa FARDC walioko kwenye mashamba la mapambano huko maeneo ya Kivu Kaskazini. Mvua kali zinazoendelea kurindima huko mjini Bukavu, makao makuu ya Kivu Kusini, yanasababisha ukosefu wa maji ya kunywa kwenye maeneo hayo. Hayo na mengine mengi, ungana nasi kwenye habari zetu. Karibu. Naam, kama tulivyokujuza hapo awali, utaratibu wa mashirika ya kiraia mjini Beni, Butembo na maeneo ya Lubero waliomba kwa ajili ya kutoa vifaa vinavyofaa kwa jeshi la taifa FARDC ili kukabiliana na waasi wanaoshikilia silaha kinyume na sheria huko maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Wanaharakati hao walitoa pendekezo hilo wakati wao wa mkutano mkuu uliofanyika Beni kuhusu tathmini ya hali ya usalama katika maeneo hayo ya Kivu Kaskazini. Katika hafla hiyo, kiongozi wa mashirika ya kiraia katika eneo la Beni Bwana Omari Kavota aliwataka wakazi kuwa waangalifu na wenye utaratibu mwingi ili kuangamiza na kupinga jitihada la waasi wa M23 wanaendelea kusababisha maafa mengi, uporaji kwenye maeneo tofauti, maeneo yao ambao wanaendelea kuyamiliki. Mwanaharakati huyo aliwaalika pia wenyeji wa sehemu hii ya nchi kufanya kazi kwa utaratibu na kushikamana na jeshi la taifa FARDC kwa ajili ya kurudisha amani kutoka kwa serikali ya Kongo. Bwana Omar Kavota aliomba kuimarisha kwa maeneo ya ulinzi, kuwezesha amri ya operation za kijeshi za kupelekea FARDC katika mji mkubwa na kulinda raia na mali yake. Hapa nikimnukuu, ni muhimu kuboresha huduma ya maaskari, maafisa wa polisi na wategemezi wao, amesema Bwana Omari Kavota. Pia alihimiza jumuiya ya kimataifa kuchukua maamuzi makubwa na madhubuti dhidi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yakabiliana na uvamizi wa siku baada ya siku. Na huko maeneo ya Bukavu, Kivu Kusini, ujenzi usiodhibitiwa unasababisha ukosefu wa maji ya kunywa katika sehemu kubwa la jiji la Bukavu. Vifaa kadhaa vya shirika vya usambazaji wa maji Regideso vinaripotiwa kuharibika kwenye maeneo kadhaa, huku kupelekea watu kuanza kutumia maji machafu. Natasha Mingu Andrea toka mjini Bukavu ni mwanaripota wetu anakujia na ripoti kamili.
Matembezi haya yalianzia kunako shule la Lycée Wima ambapo timu ya ufundi ya Regideso ilitengeneza bomba la DN 400 ambalo liliharibika kwa ghasia katika eneo hilo. Muda mfupi baadaye, timu ya ufundi ya Regideso ilikwenda kwenye nafasi ya Mulehe huko Igoki katika eneo la Kabare. Hapo bomba la DN 150 lililopo Kamfasi limeharibika kufuatia ujenzi wa nyumba kwenye mitambo ya Regideso. Kwa ajili ya hiyo, Frank Salumu anatoa wito kwa serikali ya mkoa kuhusika katika ulinzi wa nafasi ambazo zina mitambo ya Regideso katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu na baadhi ya maeneo mengine ya jimbo la Kivu Kusini. Mkuu wa ufundi wa Regideso anawataka wananchi kuepuka kujenga kwenye mitambo ya kampuni hii ili kurahisisha upatikanaji wa maji safi ya kunywa. Mwisho, anatoa wito kwa wateja wake kutulia kwa sababu kazi zinaendelea ili kuhakikisha maji ya kunywa yanapatikana.
Sisi kama Regideso tunaalika wakubwa wa jimbo ili wapate kupata namna ya kudelokalize bale batu wanaikala pale juu ya ile tuyau, ili ile maji ya manjanja isizidi tena kushuka pa ile fasi, kwa sababu inaendelea kuregeza udongo. Na kama wale watu wanatoka pale, tunaweza kupanda ma plante anti-erosive, mabambu au miti ya aina ingine ye inaweza kustabilize ile udongo pale, na tunawaza ya kwamba inaweza kusaidia ile tuyau kuishi tena bien kuresiste tena muda mrefu.
Kama ukumbusho, sehemu kubwa ya jiji la Bukavu haipewi maji ya kunywa kufuatia uharibifu wa mitambo ya Regideso baada ya mvua kunyesha katika jiji hili. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mengu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Tukisalia tu maeneo ya mashariki mwa DRC ni kwamba mashirika ya kiraia huko Mangina, eneo la Beni, Kivu Kaskazini, yalisikitishwa na kunyongwa kwa raia sita wakati wa mapigano yaliyotokea Jumatatu Januari 8 katika kati ya jeshi la taifa FARDC na kundi wa Maimai. Kiongozi wa mashirika hayo Bwana Muvyati alitoa wito wa kukamatwa kwa wahalifu wanaohusika na vitendo hivyo. Hapa ni kimnukuu: "Tunahesabu raia sita waliouawa, miongoni mwao wanafunzi wa EBTT Butembo, ikiwa ni chuo kikuu, ambao walikuwa likizo huko Mangina, na wasaidizi wake wa uwashi waliuawa katika eneo tupu. Baba mmoja alikuwa akitandaza chipsi muhogo kwenye maeneo hayo, naye pia aliuawa na watu hao wasiojulikana." Kutokana na hali hiyo, wakazi walikimbia Mangina na kwenda maeneo salama huku wakihofia usalama wa kwao. Namna kwa kumalizia habari zetu, tuwamalizie na habari toka kwa maeneo ya Bukavu, Kivu Kusini, ni kwamba mashirika jipya la kiraia inaonya kuhusu ongezeko la ukosefu wa usalama katika jiji la Bukavu na katika baadhi ya maeneo jimboni Kivu Kusini. Muundo huo wa kiraia ulionyesha haya katika tamko lake ambalo nakala yake imetufikia. Natasha Mingu Andrea na maelezo zaidi.
Katika tamko hili, muundo huu wa raia unaashiria kuwa ukosefu wa usalama unazingatiwa katika aina kadhaa zikiwemo kesi za mauaji, ukusanyaji wa maiti, ujambazi, wizi pamoja na mashambulizi ya nyumba katika mji wa Bukavu na katika maeneo tofauti ya mkoa wa Kivu Kusini. Kwa lengo hili, NDC inasikitika kutambua ukweli kwamba uhalifu unaongezeka bila kuingilia kati kutoka kwa mamlaka fulani. Fursa kwa Wilfred Abamungu kuomba kuhusika kwa mamlaka katika kutokomeza ukosefu wa usalama. Pia anatoa wito kwa kupangwa kwa doria mchanganyiko katika jiji la Bukavu na katika maeneo ya jimbo la Kivu Kusini.
Tunaomba wakuu viongozi wote waangalie namna gani wanaweza kujihusisha ili wakaaji wa mji wa Bukavu walindiwe usalama, kwa sababu leo inaonekana kila siku watu wanafariki, wengine wanaingiliwa, wanapigwa masasi na wengine hata mili zinaonekana hapa na pale. Ndio maana tunaomba wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kujifunza plan ya mpya ya kusécuriser population ya ville ya Bukavu. Vile vile tunaomba kukuwe renforcement ya madispositif sécuritaire fasi yote kukila commissariat ya la police, kila poste ya la police ba renforcer madispositif sécuritaire, na pia wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kuorganiser mapatrouille mixte mukila quartier ya ville ya Bukavu ili wakaaji walindiwe usalama.
Muundo huu wa kiraia unapendekeza kuwekwa kwa vituo vya polisi huko Chikera na Mulwa na kuimarishwa kwa vikosi vya polisi na jeshi katika eneo ili kuhakikisha usalama wa watu na mali zao. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mengu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Naam, mpendelevu mfuatiliaji wa channel za JoFa Media uliokuwa nasi mwanzo mpaka hapa mwisho tunafikia. Shukrani sana kwa wewe ambaye uliendelea kutufuatilia, huku nikikujuza ya kwamba hapa ndipo mwisho wa taarifa zetu za habari. Kwenye Kimora ulikuwa nami Banza Alain Taxis. Shukrani sana kwa ufundi wa mitambo, nikikutakia siku njema. Kwa heri.